Kwenye Uchumi Zone leo, kipaumbele kikubwa tukiangalia wakati jamii ikiwa na mtazamo hasi ya kuona vifaa vya umeme vilivyokwisha muda havifai kwa matumizi mengine. Malkia wa Nguvu Venetha Chilambo yeye amebuni mbinu mpya ya uwekezaji kukusanya bidhaa hizo na kuzalisha bidhaa zingine katika kiwanda cha Chilambo kilichopo wilayani Kisarawe mkoani Pwani. Sofia Peter, taarifa yake hii inasomwa na Sia Matona.
Kutana na Venereta Chilambo, mwanamke aliyeamua kutumia jicho la tatu la kujiongeza kwa kutumia fursa ya kutafuta vifaa vya umeme vilivyokwisha muda na kuvichakata na kuwa bidhaa nyingine. Chilambo amesema mbali ya kuwa ni fursa ya kujipatia kipato, lakini pia ni njia mojawapo ya kutunza mazingira kwa kuzipembua taka hizo na kutoa malighafi mbalimbali.
Badala ya vile vitu kuwa vinatupwa, kwa hiyo tungeweza kuokoa mazingira, tukaweka mazingira katika hali salama, lakini pia mtu mmoja angepata ajira kwa namna moja ama nyingine.
Kutokana na kutokuwepo kwa mfumo mzuri wa ukusanyaji wa taka hizo, Chilambo anaelezea madhara mbalimbali yanayoweza kujitokeza kama havitabadilishwa na kuongezewa thamani.
Hatari ambayo iko kwenye taka za umeme ni kubwa zaidi, kwa sababu hivi vifaa vinapokwisha muda wake wa matumizi, kuna sumu zinaanza kuachiliwa kutokea kwenye hizi materials ambazo ziko ndani ya hiki kifaa. Materials zingine ni mbaya sana kiasi kwamba zinaweza kusababisha kansa na magonjwa mengine kwa binadamu.
Nao vijana waliopata fursa ya kufanya kazi katika kiwanda hicho wakaeleza namna walivyojikwamua na ukosefu wa ajira.
Mpaka saizi hapa nilipo hapa tumeona afadhali kidogo, angalau huko ukikaa kijiweni huko upate kitu chochote, au sio bwana? Ikabidi nisogeze wapi sehemu kama hizi hapa.
Toka ameanzisha yeye na sisi tumetoka kidogo kule mtaani, tumesogea kwenye kampuni na tusaidia katika mambo yetu madogo madogo, ingawa bado haijakomaa.
Ili kuwapunguzia gharama wawekezaji, meneja TANESCO Mhandisi Nyanda Busumabu amesema wanaendelea kuhakikisha eneo la viwanda Visegese linakuwa na umeme.
Tunafanya kazi kubwa. Kazi mojawapo ambayo tunaitekeleza ni kuhakikisha umeme unafika katika maeneo mbalimbali ya wilaya, lakini hususan kwenye maeneo ya uwekezaji.
Ndivyo tunavyofunga Uchumi Zone. Mimi ni Godfrey Kusolwa. Dakika chache tu zijazo Jacob Mbuya atakuja kukupeleka viwanjani.
Undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.